Sana DJ MKONGWE MACKAY.
Asante sana. Vipi?
MKONGWE.
Ndio. Hatari hatari.
Eh bana, eh.
Vipi?
Safi sana bana. Long time, karibu sana.
Asante sana.
Treza anakujua kweli? DJ Treza. Unamjua MKONGWE MACKAY?
Yeah, namjua.
Umemsikia wapi?
Sikia.
Swali zuri. Umemsikia maana umemwonea wapi uongo?
Fuatilia sana.
Eh?
Namfuatilia sana.
Eh.
Yeah.
Safi.
Eh bana.
Sipapala amekuja hapa kuni.
Bana, safi sana, safi sana.
Tunafahamiana. Sawa sawa.
Unajua anajua kazi zako. Eh bana, karibu sana bana.
Ndio. Asante sana. Vipi?
Safi kabisa bana.
Ndio.
Nimefurahi umekuja kutembelea leo hapa kwetu.
Ndio.
Na tuanze katika fani yenu hii. Imebadilika kiasi gani sasa hivi kulinganisha na enzi zenu?
Kipindi cha nyuma kidogo changamoto zilikuwa nyingi sana kwa sababu ya vifaa. Vifaa vilikuwa adhimu sana, lakini sasa hivi vifaa vipo vingi sana kiasi kwamba hata sisi wakati tunajifunza hizi kazi zetu kulikuwa kuna ugumu mwingi sana kwa sababu ya vifaa, lakini sasa hivi unaweza kuingia kwenye mtandao ukajifunza kwenye mtandao afu ukaanza kutafuta vifaa ukaendelea nayo.
Mm. Mm.
Unadhani ladha ya DJ imeondoka? Maanake mimi nakumbuka enzi zenu ambazo enzi zetu tulikuwa tunasugua zile sahani chapati yenyewe.
Ndio. Ndio. Chapati.
Siku hizi hakuna, Treza hana hizo hapa.
Sasa hivi kuna hizo chapati zipo, lakini ziko tofauti tofauti na zile ambazo sisi tunatumia kwa kipindi cha nyuma.
Digital.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unatoa moja, unapiga na hiyo na nyingine unatoa hivyo hivyo. Lakini sasa hivi wamerahisisha. Sasa hivi kuna hizo chapati lakini wanatumia kwa mfumo wa serato. Unachukua tu nyimbo kwenye mashine pale, una drag, unaendelea kupiga. Lakini kipindi cha nyuma kabisa ile kupata zile santuri kwanza ilikuwa mtihani.
Ilikuwa kashishi kabisa.
Kwa sasa hivi watu wamebadilika kidogo. Kwa hiyo kisasa zaidi zile santuri
Mm.
Ipi mtu ulikuwa ukipiga unafurahia, una enjoy?
aina ya kipindi cha nyuma ilikuwa nzuri zaidi.
Maanake hata ukiwa unapiga shangwe mahali unakaa uko busy pale juu
Ya kipindi cha nyuma ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu kwanza hata hizo santuri zenyewe upatikanaji wake ulikuwa mgumu. Lakini sema kama sisi tuko na washikaji ambao wanakuwa wanaishi nje. Kwa hiyo kila sijui sama zile mtu anakuja na kuletea mzigo LP kibao unaenda nao mwaka mzima.
Ukizileta.
Maana unajua kipindi cha nyuma zile mfano LP unaweza kutumia hata miaka miwili mitatu.
Kabisa. Nyimbo zilikuwa zinakaa.
Yaani ngoma mpya hiyo. Ngoma zilikuwa zinakaa sana. Tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo mtu akikuletea ngoma kwa kipindi ambacho amekuja kutoka nje, unakaa nazo kwa muda mrefu. Umeshaelewa? Mpaka kiondoka kirudi tena anakuletea mzigo mwingine tena unaendelea nao.
Nataka kutizama nyinyi katika nyakati zenu tulikuwa tunaona ndio ma DJ wakali sana, lakini tunakumbuka enzi za nyuma yenu kidogo, enzi za kina Kali Kali, kina Chogi Sly labda na nyuma huko. Wao walikuwa wakiwatizama nyinyi wanaona labda nyinyi mnafanya kazi kiurahisi zaidi, na sasa hivi tukitizama nyinyi mnaona kama hawa sasa.
Wanafanya kirahisi.
Wale wakati nyinyi mnakuwa mnajifunza kutoka kwao vitu gani ambavyo vilikuwa mnaviona ni vigumu labda?
Unajua kipindi unajua marejeo ya zamani kama wakina Chogi Sly, walikuwa wachache sana ambao walikuwa na mix kwa sababu walikuwa wanatumia tape zile.
Audio cassette.
Sasa hizo tape una mix vipi? Inabidi utegeshe wimbo wako tap kwenye cassette, sio? Unaongea alafu una play. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sasa kama sisi ilikuwa vigumu sana kujifunza kutoka kwao kwa sababu baadaye sisi tulianza kupata vifaa kidogo, umeshaelewa, ambavyo hizi kanda kidogo zilikuwa huwezi kutumia. Kwa hiyo sawa tulitumia hizi cassette kidogo lakini sio sana kwa sababu watu walishaziweka pembeni kidogo.
Ashaanza kuzitoa. Au zile nyinyi mlikuwa mkitengeneza zile mixtape mnatokea kwenye kanda tunaenda kuzisikiliza sisi kwenye magari. Au sio? Ilikuwa safi sana. Kwa hiyo mimi na miss bana zile turntable na mimi nakumbuka mkijifunza DJ na mtoto dadangu marehemu sasa DJ Kesi, unakumbuka?
Turntable. Yeah, long time.
Akija bana na siku nzuri sana. Kwa hiyo sasa UDJ umebadilika.
Sana.
Naweza kusema kwamba sasa hivi unalipa zaidi kuliko enzi zenu.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Kwa nini wakati ule hamkuwa niseme kuthaminiwa kama sasa hivi?
Mhm.
Unajua hata wachezaji mpira kipindi cha nyuma walikuwa waingizi hela kama sasa hivi.
Hapa kwetu.
Sisi kwa upande wetu watu walikuwa wanafanya kama mtu anafanya tu mapenzi na yeye, lakini sasa hivi unajua hii imekuwa kibiashara zaidi.
Mapenzi tu, hobby.
Sasa kwa kipindi cha nyuma mtu anaweza kukuchukua uende ukapige sehemu, hakupi hata hela, anakupa usafiri tu, Umeshaelewa, unakwenda sehemu unapiga, ila sehemu ambazo sisi tunapiga disco ndio kidogo
Kulikuwa na mapato.
kuna mapato. Lakini sasa hivi mapato yako mengi, mtu anaweza akakuita huku ukaenda kupiga gig papa na kulipa. Umeshaelewa, labda
Kama tunavyomwona Jitu anashinda kwenye ndege tu na ma airport.
Bwana bwana.
Sasa hivi milango imefunguka, yani milango imefunguka vizuri sana, watu wanalipwa na wanalipwa vizuri kweli kweli, tofauti na sisi kiukweli kabisa. Yani
Lakini mlikuwa mna majina makubwa wakati ule.
Sana.
unajua majina yalikuwa ni makubwa, lakini kwenye pake mshiko ulikuwa tofauti sana, sio siri.
Mshiko.
Ndio maana nimesema hata unajua kipindi cha nyuma ikiwa watu wengi, sio kwenye UDJ tu, vitu vingi sana. Kipindi cha nyuma watu walikuwa walipo vizuri kabisa, na mtu alikuwa anafanya for fun, unajua ile anafanya kitu kwa sababu anapenda.
Lakini mlikuwa mnafurahia kujulikana ukipita.
Ah, of course.
Mimi sikuwa mdogo sana, lakini najua nilikuwa nikiwasha redio utasikia tu DJ Mackay, DJ Mackay.
Ndiyo.
Nilikuwa naweza kuchakata, najua ni DJ anapiga mziki, lakini kwa umri wangu kwa muda ule ilikuwa ni kitu kikubwa. Natamani tu nijue kwa faida na hawa wadogo zetu wa sasa ambao ndo pengine ndo anamjua DJ Mackay saizi, nini kilikuvutia wewe ukaja kuwa DJ legendary mpaka leo hii uko kwenye history ya DJs wa Tanzania?
Swali zuri. Sisi familia yetu ni madj wote.
Okay.
Sasa mimi kilichonivutia zaidi, kakaangu alikuwa anapiga
Kakako ambaye ni Boni Mapenzi.
Bonny Love.
Another legend.
Sasa unajua zile siku, unajua kuna zile likizo watu wanatoka nje, unajua zile kuna washikaji zake wanakuja kutoka nje, pap, mimi naenda kwenye ile sehemu ambayo yeye anapiga. Uweza mimi nilikuwa navutiwa sana kwa sababu jinsi walivyokuwa wanampokea. Umeshaelewa jinsi walivyokuwa wanampokea na kumkubali. Mimi nikajikuta na mimi napenda hiyo kazi. Kwa hiyo sasa kilichonivutia zaidi, brother aliniambia bwana, wewe kama unataka kuingia huko, si ndio? Wewe unawahi tu. Kwa hiyo unajua kama zamani ma DJ yalikuwa kabla hujajifundisha lazima uanze kufunga vyombo, ubebe speaker, umeshaelewa? Unabeba speaker, unafunga vyombo, alafu baadaye ndio unaanza kufundishwa sasa.
Kwenye sound check pale ndo unagusagusa.
Ndio kila sasa akisha set sound pale pub, anakuachia mashine, ndio anaanza kufundisha kidogo kidogo, afu yeye anaondoka zake. Ukikosea kidogo
Mimi nakumbuka wakati ule kukamata, yani ukianza kudondosha maembe yani.
Speaking of kudondosha maembe, tuna ma DJ wengi saizi majina ni makubwa, lakini let's say unaenda club wanabadilishana. Kuna DJ anakuja na jina kubwa alafu ana mix anakutoa. Kuna muda mpaka unatamani uhame. Lakini kama alivyosema, nilikuwa na utashi wa kuelewa DJ yuko radio anapiga mziki. Kwa umri wangu kulikuwa kuna ile wanasema alama signature, yani hata kama ni mtoto mdogo unaweza kusikiliza mixing ya DJ Mackay. Nini ulikuwa unapata wapi ule msukumo wa kuchanganya zile playlist ambazo zimekuwa memorable kwenye maisha ya watu over and over? Yani mtu akisikia anajua DJ Mackay ana mix hata kabla hujaweka ile
Okay.
Muhuri wako tu.
sign.
Unajua ukifuatilia mziki, kama mimi nafuatilia mziki sana. Yaani hata leo hii mfano ukiwaweka sio Gen Z hapa, unajua inaweza nikaenda nao hivyo hivyo ambavyo wao wanataka, kwa sababu nasikiza mziki sana, nafuatilia mziki sana.
Okay.
Umeshaelewa? Alafu sasa hivi unajua hata ukienda kwenye clubs utakuta vijana wako wengi.
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa sasa ili uende nao sawa vijana, inabidi uende nao wanavyotaka wao. Usijibane huko tu kwa sababu unapiga nyimbo za
Old timer.
Za wazee.
ung'ang'anie huko huko, ukienda huko vijana wanakuangusha vibaya sana. Kwa hiyo lazima uende na wakati. Sisi kuna sehemu yetu tunapiga mziki wa zamani tupo, lakini hizo nyimbo za vijana pia vile tunafanya tunagusa, kwa sababu watu wanaokuja pale sio watu wazima tu pekee yao, mpaka vijana wa sasa hivi.
Mnazichombeza kidogo.
Umesema ulikuwa unavutiwa na namna watu walikuwa wanampokea kaka yako kwenye kazi yake.
Vibaya sana.
Ilivyofika zamu yako, una tukio gani unalikumbuka ambalo ulifika sehemu watu wakasema sasa na mimi nimejipata,
Hayo matukio yako mengi sana.
kubwa kidogo kuliko mengine?
Kuna siku moja nilienda kupiga, kuna sehemu moja inaitwa Imasco.
Masco Center, Kurasini hiyo.
Zamani sana. Sasa nilipofika pale kwa sababu ilikuwa ndio mara ya kwanza nimepelekwa pale, yule DJ ambaye alikuwa anapiga pale alitolewa akaletwa sehemu ambayo mimi nilikuwepo. Kwa hiyo yule bosi wangu akanipeleka kwenye hiyo sehemu kwa sababu kidogo ilikuwa imefanya imeshuka kidogo. Kwa hiyo kufika pale nikacheki mashine kwanza, nikaanza kupanga mzigo wangu.
Nimeanza kupiga ile tap, kuna jamaa mmoja sasa hivi naye ametangulia mbele yake. Uweze amini kuna kitu alifanya pale nilishtuka kwa sababu sijawahi kukutana nacho kwenye kukua. Kwa hiyo jamaa alikuja akamtuma kwanza mhudumu, umeshaelewa? Alafu aka mzigo hatari sana.
Yakaweka mzigo. Wacha.
Alafu akatuma na kinywaji hivi. Nikashtuka kwanza ile. Nikamwita yule mhudumu, kabana vipi? Akabana brother yule pale amekupa zawadi yako, anasema na kazi yako nzuri, kwa hiyo zuia hiyo.
Zawadi.
Uwezi amini nilikuwa napiga muziki. Nilikuwa namfikiria yule jamaa amekosea, asije baadaye akarudi kutoka.
Akadai.
Kwa hiyo nilikuwa napiga muda wote, uwezi amini namwangalia yule jamaa vipi, labda amekosea. Umeshaelewa. Lakini mwisho wa siku uwezi amini baadaye tena akaja yeye mwenyewe sasa. Akaendelea akafoka akaondoka zake yani.
Bwana. Imasco hiyo.
Mask long time.
Long time. Nakumbuka pia enzi ulipiga Tazara Hostel pia.
Tazara,
Tazara Kilimanjaro nakumbuka enzi.
Kilimanjaro, alafu kuna California Dreamer.
California Dreamer pale. Ilikuwa hatari sana enzi zile bwana.
Hatari sana sana.
Sasa hivi unavyopiga unasema mnapiga kwa kundi lenu. Wazee sisi tunakuja kwa wingi kiasi gani?
Wana kama hiyo kwa sababu unajua sasa hivi hamu. Unajua kwa wiki mara moja. Kwa wiki mara moja wanajitokeza kwa sababu unajua wazee hawatoki kila siku.
Aha.
Umeshaelewa?
Majukumu.
Hata kwa mwezi unaweza kukutana toka mara moja mara mbili. Kwa hiyo ile sehemu tunapiga wanavutiwa kwa sababu ni sehemu ambayo wanakuja kusikiza mziki ambao wao walicheza kipindi cha nyuma.
Na mnatumia mashine za kisasa hizi.
Hizo mashine za kisasa. Za kizamani.
Hakuna masanturi.
Masanturi sasa hivi hakuna. Tunatumia hizi za kisasa za vijana.
Unapata vijana wanakuja kuomba uwafundishe.
Sana. Hiyo sana. Yaani vijana hususan kuna wakinisikiza hivi, utakuta mtu anakutumia message anaomba bana, oh. Kama juzi kuna kijana mmoja ametoka Arusha, amebana brother bana, nataka kukutana na wewe bana, nimekuja naomba unifundishe kidogo DJ. Unaona, nikamwambia sawa, haina taabu, wewe tafuta siku njoo ofisini.
Ukipata ujumbe kama huo unakufanya unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu gani? Unajua madj wako wengi sana. Kama sasa hivi madj wako wengi sana. Kipindi sisi tunaanza madj walikuwa wachache sana.
Yeah. Sana.
Sasa madj wako wengi alafu unapata mtu anakuomba umfundishe. Wanajisikia msema yes, kumbe ya wamo eh.
Ngoma gani unaenjoy sana kupiga?
Mimi nyimbo zote. Nyimbo zote. Ingawa kipindi cha nyuma kabisa sehemu ambayo nafanya kazi kama hiyo umetaja Tazara. Tazara mimi nilikuwa napiga Mayenu.
Mayenu bana, wakati ulikuwa amebamba kweli.
Alafu kuna sehemu nyingine kwa inaitwa FM Club nilikuwa napiga Mayenu vile vile. Lakini California nilikuwa sipigi Mayenu. Na tulikuwa na siku tulikuwa tuna vitu tofauti kabisa. Mfano kama Jumatatu tunapiga mziki tofauti kabisa. Kwa wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili huwezi kusikia Bongo Flava. Kama Bongo Flava unaweza ukapiga mbili tu kwenye club.
Kwenye club.
Lakini pia tulikuwa tunapiga house music, umeona zile rave, sijui techno, umeshaelewa ma heavy metal yale ya crowd.
Kwa sababu wengi raia walikuwa wanatoka wa nje nchi katika maeneo.
Utakuta labda meli imetua. Wale mabaharia wanakuja pale. Wanakuja na wale mabaharia unajua wakitoka safari wanakuwa wengi, wanafanya kazi wa meli karibia wote wanakuja pale. Alafu sasa ni watu weupe. Kwa hiyo sasa inabidi upige mziki ambao kwa hiyo tulizoesha hivyo, mwisho wa siku hata wakiondoka hivyo wale wanaobakia wale wanaenda wanacheza mziki huu ambao tayari tumeuanzisha.
Unaenda na
Sasa kumbe Salim, hii tabia ya kupiga miziki tofauti na Bongo Flava iko tangu zamani. Kwa nini sasa hivi ma DJ mnatupiwa lawama kwamba mnachangia kuua Bongo Flava? Unakuta mtu analalamika kwamba ni ma DJ ndio anacheza part kubwa sana kuua Bongo Flava kwa sababu wao mbali ya kuwa kwenye mzunguko kwenye media house, hata kule club wao ndo wanatupigia mziki, wao ndo wanatupangia. Kwa hiyo wao wanapiga hiyo miziki mingine, wanasahau Bongo Flava. Sasa hapa ama piano sijui.
Wanapiga mziki gani sasa wa DJ sasa hivi?
Sasa hapo wewe unatuambia kumbe hata mayenu zamani kulikuwa kuna mayenu, kumbe kwa Bongo Flava imekuwa inaenda enda tu.
Nani anatayarisha sasa?
no,
Anayetayarisha kwanza, anayetayarisha mziki ni nani?
DJ.
DJ mwenyewe.
DJ anapiga muziki ambao tayari ushatengenezwa
Ni msanii na mtayarishaji.
na mtayarishaji, si ndio? Kwa nini sasa sisi tunapewa lawama?
Kwamba hampigi Bongo Flava za kutosha, mnapiga nyimbo za kigeni. Kwa hiyo ina maana
No, hizo nyimbo za kigeni mbona tokea zamani? Ndio maana kwamba tokea zamani tena sisi tuko tunapiga mpaka nyimbo za Kiarabu hizi.
ndio maana nashangaa hapa ulivyosema hivyo.
Kuna siku ya kama Jumamosi, kuna siku special kabisa inaitwa Indian Night. Tunapiga nyimbo za kidosi tu. Za Kiarabu unagusa kidogo, house unagusa kidogo, lakini siku nzima unapiga nyimbo za Kihindi tu peke yake. Na kuna siku nyingine Bongo Flava unaweza ukapiga mbili au moja au usipige kabisa.
Na Bongo Flava wakati ule zilikuwa hazipigwi sana club na
Zilikuwa zipigwi sana. Unajua Bongo Flava wakati inaanza, watu kuupokea muziki kidogo kama ulikuwa kuna uzito, ila baadaye walivyoupokea ukawa safi.
ulikuwa na uzito kidogo.
Lakini mwanzo hiyo miaka ambayo mimi naongelea, Bongo Flava unaweza ukapiga moja au mbili. Tena zile hit kweli kweli. Umeshaelewa? Lakini tofauti wa kupiga nyimbo long time, unakuja disco na piga nyimbo tofauti kabisa ambayo huwezi kusikia hata radio.
Kwa hiyo sasa hivi lawama apewe nani? Nani anafanya Bongo Flava inatoka masikioni?
Sasa unajua sasa hivi alafu
No, lakini Bongo Flava zinapigwa sasa hivi zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Zinapigwa, lakini ukienda kwenye most club houses ni kidogo sana. Yaani unakuta labda session kuanzia saa 2 mpaka alfajiri kuna labda ma DJ watatu wanne wanatofautiana. Pengine ndo anaweza mmoja akapiga Bongo Flava. Wale wanne wote kuna atakuja na mapiano, kuna ni wote watakuja na mapiano, ila mmoja atakuwa na utu wa kuchanganya Bongo Flava. Nani tumlaumu?
Hapo mimi nafikiri labda anayefanya muziki ndio kumlaumu. Kwa sababu gani? Mimi ukiniletea wimbo nitapiga wimbo kwa sababu umeniletea na nimeusikiliza, unaona faa.
Na ni wimbo mzuri.
Kwa hiyo mimi nitaucheza kwa sababu umeniletea kitu kizuri. Alafu kitu kingine, mfano huu muziki wa Bongo Flava sio kama watu wameweka pembeni, hapana. Unajua wanaofanya muziki wenyewe hao waimbaji sasa hivi wameshakimbilia kwenye muziki mwingine. Tena sasa hivi kidogo kama wanaanza kuukacha ule.
Kurudi.
Umeshaelewa? Kwa sababu ushaufanya sana.
Wameuchoka.
Lakini Bongo Flava haiwezi kuyumba. Watu wanaenda na upepo tu, afu unajua mambo ya pekee. Mtu anaangalia bana, akitoa wimbo huu hapo unaenda sokoni vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio maana wanakimbilia huko kwenye hizo nyimbo ambazo zinafanywa kwa sana.
Mimi nataka kujua nani hasa alikuja na ule mtindo wa kumix bolingo zile mayeno ambazo zikipigwa tazara pale, yani watu wanachanganyikiwa.
Tin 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 tin.
Maana ukiona upigaji wa tazara ulikuwa wa kipekee kabisa pale.
Tofauti kweli kabisa. Sasa kwa sababu kipindi cha nyuma watu ambao walikuwa na mix bolingo tulikuwa watu wawili. Na hata kwenye vipindi vya radio tulikuwa watu wawili.
Vya radio.
Nilikuwa mimi na Charles Mwamidi.
DJ Charles.
Tulikuwa watu wawili. Kwa hiyo wakati tunapiga muziki, kwa sababu baadaye yeye alikuwa anapiga sehemu nyingine na mimi nikaa sehemu nyingine. Hata kwenye redio alikuwa sehemu nyingine na mimi nikaa sehemu nyingine. Umeshaelewa? Kwa hiyo sisi tulikuja na hiyo kitu. Alianza Charles, alafu baadaye mimi nikafuata nyuma kwa sababu alikuwa anapiga na bro.
Alikuwa anapiga na Boni, yes.
Alikuwa anapiga na Boni.
Ilikuwa Boni na Charles ukikuta wanapiga mahali bwana.
Na Charles. Hali ya hewa inachafuka vibaya sana.
Unapiga chau chau. Ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa hatari. Sasa hivi hiyo kudokoa dokoa sasa hivi watu hawapigi. Sasa hivi wana mix moja kwa moja.
Unaona zinaenda tu. Bana, muda umetupa mkono. Nashukuru sana umetukumbusha siku zetu. Na huyu Gen Z hajui kitu.
Au bado.
Hapana jamani, lilikuwepo.
Amehadithiwa.
Not really, nilikuwepo.
Okay.
Unaweza kutupigia nani? Bolingo unazo?
Nilikuwepo, nakumbuka DJ McKay, DJ Nelly, nakumbuka hayo majina. Au niendelee na list, nakumbuka DJ Mula, Bula, sijui.
Muli B.
Nakumbuka majina. Sema ndo lakini nakumbuka hayo majina.
Hao wajuzi juzi hao. Lakini sasa ulikuwa unataka niguse kidogo pale?
Eti. Treza.
Muda.
Hapana.
Una kama dakika 2 hivi.
Zinatosha. Kwa heshima.
Mwekee mix hata bolingo 2.
Bolingo.
Jamani, asanteni sana kwa kuungana nasi.
Naam.
Imekuwa ni wiki ya majonzi, lakini tunashukuru sana.
Imekuwa ya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.